Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Somo la siku ya leo lina kichwa kinachosema acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie. Katika maisha yetu ya kila siku, watu wengi wamekuwa wakijipigania katika maisha. Wako ambao wamepigania ndoa zao, lakini badala ya kujenga ndoa wamejikuta wanaharibu ndoa zao. Wako ambao wamepigania biashara au mitaji yao, ajira, lakini wamejikuta wakiharibu ajira zao, wakiharibu biashara zao. Wako wazazi ambao wamekuwa wakijipigania ili watoto wao wafikie ndoto njema katika maisha yao, lakini matokeo yake wamejikuta zile ndoto hazitimii. Maisha ya watoto wao haieleweki kabisa. Wako vijana mashuleni ambao wamekuwa wakijipigania sana wafanye vizuri katika masomo yao, lakini hawakupata matokeo waliotarajia. Lakini wako vijana ambao wamekuwa wakitamani kuwa na maisha mazuri, kuwa na kesho njema, wamejipigania, wamejipigania, lakini matokeo yake wamezalisha matatizo makubwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo somo letu hili linakwenda kutusaidia kutupa siri mbili ambazo ukizitunza zitampa nafasi Mungu kukupigania kwenye maisha yako. Hakuna jambo zuri kama kumwacha Mungu akupiganie katika maisha yako. Hautajuta, utaishi maisha ya raha yale ambayo Mungu aliyakusudia tangu mwanzo. Karibu sana Nuru ya Maisha. Siri ya kwanza ambayo itakusaidia katika maisha yako kumpa nafasi Mungu akupiganie ni kukaa kimya mbele za Mungu au kutulia mbele za Mungu. Ukikaa kimya au ukatulia mbele za Mungu, unampa Mungu nafasi akupiganie. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 30:15, Biblia inasomeka namna hii: kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Mungu anatufundisha siri. Tunapokaa kimya mbele zake, tunapotulia mbele zake, tunampa Mungu nafasi ya kutupigania. Tunampa nafasi Mungu kushughulika na mambo yetu. Biblia inatuambia lakini hamkukubali. Manake tuliamua kujipigania. Kwa hiyo unapokosa nidhamu ya kutulia mbele za Mungu, manake unajipigania. Unazuia Mungu kukusaidia.
Unazuia Mungu kukuondoa katika hali uliyokuwa nayo. Jifunze kukaa kimya. Unapokaa kimya ndipo nguvu za Mungu zinafanya kazi ya kukutoa mahali ulipo. Tutakwenda kuangalia vitu kama vitatu hivi vitatusaidia katika siri ya kukaa kimya. Kitu cha kwanza katika kukaa kimya, jifunze kutulia pale unaposhambuliwa kwa maneno, unapodharauliwa kwa namna yoyote ile, kwa vitendo au kwa maneno. Jifunze kutulia. Usitake kujibu au kulipiza kisasi au kuonyesha kwamba una nguvu. Jifunze kutulia mbele za Mungu. Unapotulia mbele za Mungu, unamwacha Mungu akupiganie. Hauna sababu ya kujipigania. Mwache Mungu akupiganie. Unapoanza kujibu, kujitetea, unakuwa unajipigania. Na unapojipigania unampa nafasi adui ya kuwa na nguvu juu ya maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 16 na ule mstari wa 25, Biblia inasema hivi: kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Kwa hiyo unapompa nafasi Mungu akupiganie, unaiponya nafsi yako. Lakini pale unapotaka kujipigania ndipo unaipoteza. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kutulia mbele za Mungu. Uwe na uhakika unatulia kwa sababu ya kumheshimu Mungu na kumpa nafasi Mungu akupiganie. Na Mungu hatakupigania, na nafsi yako itaokoka, na heshima yako Mungu atainua. Mpe nafasi Mungu. Jambo la pili katika kukaa kimya ni muda au wakati. Kuna wakati unatakiwa kusema, kuna wakati unatakiwa kunyamaza. Sasa wakati wa kunyamaza au wakati wa kutulia, haya majira yote kuna jambo ambalo Mungu anafanya. Kwa hiyo wakati wa kunyamaza, jifunze kunyamaza. Kwa sababu ukisema wakati ni wa kunyamaza, unakuwa unajipigania. Kwa hiyo Mungu unapompa nafasi kwa kunyamaza, utambue unaruhusu kusudi la Mungu kutimia kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 mstari wa 7 anasema hivi: wakati wa kurarua, wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kwa hiyo huu wakati wa kutulia ni wakati ambao Mungu ameutengeneza kabisa kwa ajili ya kusudi lake. Kwa hiyo unapotumia yale majira ya kunyamaza, manake Unampa nafasi Mungu kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako, kwa sababu ndiyo majira yake. Kwa hiyo wakati wa kunyamaza, nyamaza, kwa sababu huko wakati ambao Mungu atakupa kusema. Lakini kwa sasa jifunze kunyamaza ili Mungu akupiganie. Nenda na majira ya Mungu, utamwona Mungu akikupigania. Kwa hiyo wakati wa kunyamaza, nyamaza, kaa kimya mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine, unampa nafasi Mungu akupiganie. Unaonyesha kwamba unamheshimu Mungu, na Mungu hawezi kukaa kimya. Atakupigania, atakutetea, atakuokoa. Wewe mpe nafasi. Jambo la tatu katika kukaa kimya au kutulia, unapotulia au kukaa kimya, unamwonyesha Mungu kiwango unachomwamini. Na Mungu anapoona kile kiwango unachomwamini, kuna namna ambayo unamruhusu Mungu kusema na wewe mambo makubwa juu ya maisha yako. Atajifunua kwa namna ambayo utayafahamu maisha yako ya kesho mapema, kwa sababu umempa nafasi akupiganie. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 18 mstari wa 17 mpaka ule wa 18, Biblia inasema hivi: Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa hiyo Mungu unapompa nafasi kwa kukaa kimya, Mungu anakupigania kwa kukuonyesha mambo makubwa ambayo amekusudia kuyafanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo siku zote jifunze kukaa kimya. Kukaa kimya ni uvumilivu ambao unamuonyesha Mungu namna unavyomwamini. Na Mungu anapouona uaminifu uliokuwa nao kwake, Mungu hawezi kukaa kimya, lazima akupiganie. Kwa hiyo jifunze kukaa kimya mbele za Mungu. Siri ya pili ambayo ukiitunza na utampa Mungu nafasi ya kupigania, nayo inasema hivi: mkabidhi Mungu mipango yako. Kukabidhi mipango yako kwa Mungu. Watu wengi hawajagundua hii siri. Unapofahamu hii siri ya kukabidhi mipango yako kwa Mungu, unampa nafasi Mungu akupiganie. Ukisoma kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 16 na mstari wa 3, haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Anasema hivi: mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ubora wa mawazo yako utathibitika tu pale utapokabidhi kazi zako au mipango yako kwa Mungu. Mungu ndiyo anayefahamu mwanzo wako na mwisho wako. Mungu ndiyo anayejua njia sahihi ya wewe kupita na kufanikiwa kwenye maisha yako.
Kwa hiyo unapokuwa na mipango, unataka kujenga nyumba, unataka kununua gari, unataka kuwa na watoto kadhaa, chochote unachotaka kwenye maisha yako, jifunze kukabidhi mikononi mwa Mungu. Unapokabidhi mikononi mwa Mungu hicho unachotaka kufanya, ambayo ndiyo mawazo yako, kwa hiyo yanakwenda mikononi mwa Mungu, Mungu anayapima na kukupa siri na kukushauri na kukuelekeza. Ndiposa anasema hayo mawazo yatathibitika, yataimarishwa, yataponywa, ili wewe upate kufanikiwa sana. Lakini ukisoma ule mstari wa 25 pale kwenye hii Mithali, Biblia inaniambia hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo unapokabidhi ile mipango kwa macho yako haya ya nyama, kwa akili zako hizi za darasani, kwa uzoefu wako, unaweza kuona kile ulichokipanga ni kizuri kwa ajili ya watoto wako, kile ulichokipanga ni chema kwa ajili ya mkeo au mumeo, kile ulichopanga ni chema sana kwa ajili ya taifa na kadhalika na kadhalika. Kumbe machoni pa Mungu ni njia ya kuelekea mauti. Wako watu waliopeleka watoto shule ambazo waliziona ni nzuri, lakini ndiko walikuharibikiwa maisha yao. Wako ambao walifanya maamuzi ya kuoa au kuolewa wakifikiri maamuzi yao ni sahihi, na kwa sababu hawakumkabidhi Bwana yale mawazo, wameingia mahali pagumu na ndoa zao zina vilio vingi. Kwa hiyo unapojifunza kukabidhi mawazo yako, kazi zako, Mungu anayathibitisha. Sasa kuna mambo kama, tutaangalia mambo kama sita ambayo yatatusaidia juu ya siri ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Jambo la kwanza katika kujikabidhi kazi zako mbele za Mungu ni kutambua wewe ni mali ya Mungu na kila unachofanya ni mali ya Mungu. Uelewa huo wa kimatendo unamfanya Mungu akupiganie katika mawazo na maamuzi yako. Kwa hiyo siku zote za maisha yako, ukishaanza kujifunza kujikabidhi mikononi mwa Mungu, utatambua ya kwamba wewe ni mali ya Mungu na kila kitu ambacho unakifanya ni mali ya Mungu. Kwa hiyo siku zote mawazo yako na maamuzi yako yatakuwa Mungu anayapigania, kwa sababu umeelewa kwamba wewe ni mali ya Mungu na kila kitu ulichokuwa nacho ni mali ya Mungu. Hiyo inampa nafasi Mungu kukupigania. Na hata Mungu atapokuwa anasema, unajua kabisa hii ni mali yake. Mungu atakupigania sana. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, Biblia inanikumbusha. Inasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kabidhi Bwana kazi zako na njia zako, utamwona Mungu akikupigania.
Jambo la pili, unapojikabidhi mikononi mwa Mungu, ndani yako watoto ulionao utatambua ni mali ya Mungu. Hivyo ndani yako utakuwa na nidhamu ya namna ya kuwalea. Kwa hiyo Mungu atakupigania kwa sababu umetambua watoto ulionao ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Mungu atakupigania ili uweze kuwalea hao watoto kwa namna ile ambayo Mungu anataka walee. Kitu cha tatu katika kujikabidhi ambacho kitatokea ndani yako, mume wako au mke wako siku zote utamwona kama zawadi ambayo Mungu amekupa ili uitunze. Na kwa sababu unaelewa kwamba Mungu amekupa ili uitunze, hutaangalia madhaifu au makosa yaliyo ndani yake, bali siku zote kiu yako itakuwa mkeo au mumeo awe katika sura ile ambayo Mungu amekusudia. Kwa hiyo mawazo yako Mungu atayapigania, ili ile ndoto iliyo ndani ya Mungu juu ya mume wako au mkeo ipate kutimia. Lakini jambo la nne ambalo litakutokea pale unapojifunza kujikabidhi mipango yako kwa Mungu, makosa uliyofanya katika maisha na majeraha uliyoyapata katika maisha, Mungu atayatumia kuleta uponyaji kwa watu wengi na kukurejeshea miaka iliyopotea katika maisha yako. Mungu atakurejeshea. Kwa hiyo makosa uliyofanya, majeraha uliyopata, unayakabidhi mikononi mwa Mungu. Yanapokuwa mikononi mwa Mungu, Mungu anayatengeneza yale majeraha na yale makosa kwenye maisha yako, anayafanya kuwa baraka kwa watu wengi, yanakuwa hekima kwa maisha yako, na watu wengi watapona kupitia wewe, manake Mungu amekupigania. Hiyo ni siri kubwa katika kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Yoel ule mlango wa 2 na mstari ule wa 25, Yoeli mtumishi wa Bwana, tutaangalia pale, utaona uaminifu wa Mungu katika hilo eneo, Mungu anapozungumza kwa habari ya namna tunavyojikabidhi katika mambo magumu ambayo yametokea kwenye maisha yetu, Mungu anaturejeshea. Kuna kitu Mungu anafanya kikubwa katika maisha yetu. Ukisoma ule mlango wa 2 mstari ule wa 25, Biblia inasema hivi, ule mstari wa 25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Kwa hiyo Mungu atarudisha yale majeraha, kwa sababu unapofanya makosa au unapopata majeraha katika maisha unapoteza muda.
Kwa hiyo tunapojifunza kumkabidhi Mungu, Mungu anaturejeshea ile miaka iliyopotea. Kwa hiyo jifunze kumkabidhi Mungu mipango yako. Jambo la tatu ambalo nalo ni muhimu sana unapojikabidhi mikononi mwa Mungu ni ujinga au kutokujua nini cha kufanya katika eneo lote la maisha, utalikabidhi mikononi mwa Mungu. Kama wewe ni mwanafunzi, kuna maeneo huelewi vizuri, mkabidhi Mungu. Kama ni mfanyakazi, kuna eneo katika lako la kazi ulifahamu vizuri, mkabidhi Mungu. Kama ni kwenye biashara, hujui namna ya kushindana, mkabidhi Mungu. Kwa kadri unavyoendelea kumkabidhi Mungu, Mungu atakufundisha na kukushauri. Maanake ule ujinga Mungu anauondoa. Ukisoma ile Zaburi ya 32, Zaburi ya 32 ule mstari wa 8, Biblia inaniambia hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo unapojifunza kumkabidhi Mungu mipango yako, Mungu atakufundisha. Mungu atakuonyesha njia. Nini kikupasacho kufanya sasa? Nini ambacho hutakiwi kufanya sasa? Njia gani ya kupita? Aina gani ya marafiki wa kushirikiana nao? Mambo gani ya kusema? Mambo gani sio ya kusema? Mungu atakufundisha. Mungu akubariki sana. Tunza haya ambayo Mungu amesema na wewe, na maisha yako yatakuwa ya tofauti kabisa. Mungu akubariki, Mungu akutunze, na mkono wake usipungukie kitu chochote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.